Shalomu watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na Mungu leo ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba kama unaota ndoto mbaya, basi nataka nikutolee mfano wa ndoto ambazo ni hatari, lakini pia na vifungu vya Biblia ambavyo nitakuongoza unatakiwa uvisome. Lakini pia nitakuelekeza kabla ya kusoma hivyo vifungu vya Biblia ufanye nini. Kuna mfano wa ndoto hapa ambaye anakutajia, mfano kula katika ndoto, kurukaruka katika ndoto, kuogelea katika mto, kunyonyesha katika ndoto, kwenda kijijini, kuandika mtihani katika ndoto, kubeba kuni katika ndoto, kuona vitu vyekundu katika ndoto, kurudi shule ulikomalizia, kuhesabu pesa chafu au pesa mbaya, kulia katika ndoto, ndoto za mapenzi au ndoto za ngono, au ndoto muda mwingine unaona unazikwa, unapata ajali, unakimbizwa, unauawa, unapigwa risasi. Kwa hiyo aina nyingi sana ya ndoto zinaonekana. Lakini Biblia imethibitisha kwamba kupitia ndoto mbaya tunaweza tuzibatilishe. Tunaona Nebukadreza baada ya kupewa na kutafsiriwa ndoto na Daniel iliweza kuleta mabadiliko. Tunaona kwa Yusufu, tunaona kwa Yusufu mwenyewe, tunaona kwa Farao mwenyewe ndoto ile baada ya kutafsiriwa na Yusufu, tunaona matokeo mazuri yanaonekana. Kwa hiyo kumbe hakuna ndoto mbaya tunapojua siri inayoweza kushindikana kutafsiriwa au kubatilishwa. Lakini pia tunachotakiwa kujua kwamba tunapoota ndoto mbaya haraka sana tunatakiwa tufanye kati ya haya mambo. Kuna ndoto yoyote ile unapokuwa umeiota, cha kwanza hakikisha unamshukuru Mungu. Lakini cha pili, hakikisha unasamehe wote waliokukosea na unaomba rehema. Cha tatu, hakikisha unamwomba Roho Mtakatifu abatilishe na kufuta kila ajenda. Lakini muombe ili afute na abatilishe kila ajenda. Wewe mwenyewe ukishaamua kutubu, uachie maovu na umwambie Mungu, kuanzia sasa natamka. Kwa sababu kinachofuta mipango ya shetani kwenye maisha yako ni pale unapotamka kwa imani na kukiri moyoni mwako na kuchukua hatua za kiimani. Sasa ukishaona hayo, ina maana ujue kwamba Biblia inaweza kufuta ndoto zako zote mbaya na kukufanya kiumbe kipya kabisa. Uwepo wa nguvu za giza, mamlaka za giza, mamlaka za kichawi, vifungo havina mamlaka kama ukigundua na ukajua siri. Sasa hapa kuna vifungu 20 vya Biblia ambavyo nakushauri visimamie, vitumie unapoota ndoto mbaya, na pia kupitia mfungo. Jitahidi ufunge, jitahidi usome haya maandiko, jitahidi uishi maisha matakatifu, jitahidi kusamehe, jitahidi kuomba rehema, jitahidi kumshukuru Mungu. Ukifanya hayo kwa uaminifu, kuna mambo mengi yatatokea. Kumbuka, unapoota ndoto mbaya, haraka sana vitu hivi vitatu kati ya hivi unaweza kuvifanya au vyote kwa pamoja. Kuna ndoto zinahitaji umshukuru Mungu. Kuna ndoto nyingine hapa hadi utoe sadaka ambayo ni ya shukrani, lakini si lazima, ila ni kumshukuru. Kama jinsi Suleiman alipoota ndoto nzuri, Mungu anambariki kwa hekima na utajiri, akaamka akatoa sadaka akashukuru. Lakini kwa Nebukadreza, yeye alitakiwa aombe rehema. Alipoomba rehema akarejeshewa ufalme wake. Lakini tunaona Farao baada ya kuota ndoto alitakiwa achukue maamuzi sahihi ya kuweka mipango sahihi, na akaweza kumweka Yusufu ili awe mkuu na atakayeweza kukusanya chakula kwa ajili ya majira ya njaa yanayokuja. Lakini tunamwona Mungu pia alipomuongea na Yusufu, Yusufu alichukua hatua ya kutoka Kanaani, kutoka Galilaya au Nazareti kwenda wapi? Kwenda Misri. Baada ya muda Mungu alipojulisha, akatoka kule akaja akarudi kwenye nchi yake. Kwa hiyo lazima tujue ndoto zinahitaji ila uchukue hatua ya kiimani, yani ufanye maamuzi sahihi au uombe rehema au kumshukuru Mungu. Sasa vifungu hivi pia usiache kuvitumia. Kuna Mathayo 18:18.
Yenyewe inakupa mamlaka ya kufungua na kufunga chochote duniani. Lakini kuna Luka 10:19 yenyewe ina maana inakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Lakini kuna Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa pili ambayo inaombea nuru na wokovu wa Mungu na kukufanya usiogope. Lakini kuna kitabu cha Ufunuo 12:11, hii inakuonesha utamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Lakini tano ni inakuonesha wazi wazi ni Marko 11:23 ambayo inaonyesha kwamba unapoamini unaweza kung'oa kila chochote kile na ukakitupilia mbali. Lakini Yohana 10:10 inakuonesha kazi za shetani, kuchinja, kuiba na kuharibu, na ili utegemee uzima wa Kristo na uweke ndani yako. Lakini saba ni Mithali 3:24 anayokuonesha kwamba unapolala usiogope, ukilala usingizi wako ukimwamini Mungu utakuwa mtamu. Lakini kuna 8 Isaya 8 Isaya 28:18 ambapo unatengeneza agano lako ili agano la mauti libatilike kwa kutengeneza agano lako na Mungu. Lakini Isaya 59:19 inakuonyesha usiogope, maana Mungu ni utukufu na ni jua lako. Lakini 10 ni Timotheo wa pili 1:7 ambayo inakupa roho ya ujasiri na si roho ya woga. Lakini 11 ni Yohana 4:7 ambazo inataka umtii Mungu na kumpinga shetani. Lakini 12 ni Maombolezo 3:37. Lazima hii uisali, uamuru uwepo wa Mungu ukujie. Lakini Yoeli 2:21 inayokuambia usiogope na ufurahie katika Bwana. Lakini 14 ni Waefeso 6:12. Maana maandiko yanakuambia kushindana kwako si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza na majeshi wa pepo wabaya wa ulimwengu huu. Kwa hiyo lazima usimame na Mungu atakushindia kwa neno lake hilo. 15 ni Marko 3:27 inayokuambia kwamba hakuna mtu awezaye kuingia ndani ya nyumba bila kufunga na kuondoa zile nguvu za yule wa giza. Kwa hiyo unapotaka kumshinda shetani, unamfunga, unamteketeza kwa maombi, kwa kufunga, kwa utakatifu wako na kwa kumtegemea Yesu Kristo na damu yake. Lakini 16 ni Wagalatia 3:13 inatuonesha kwamba Yesu ametukomboa na laana ya torati na ameondoka, amefanywa yeye laana ili sisi tubarikiwe. Lakini 17 ni Zaburi 118:12 inayoonyesha kwamba tunaweza kuzima moto na miiba kwa jina la Bwana. Lakini 18 ni Isaya 54:17 inayoonyesha kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini kuna nyingine inayofuata, ina maana ni kitabu kile cha, kwa hiyo hii ya Isaya 54:17 yenyewe inakupa mamlaka kwenye ulimi, lakini pia inakupa mamlaka ya kimamlaka kwamba kila silaha lazima isifanikiwe. Lakini kuna Kutoka 23:23 inayosema kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kuna Mathayo 15:16, 15:13 inayosema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia kuna kitabu hichi cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, na Kumbukumbu la Torati 28:7 maandiko yanayosema kwamba Bwana atawafanya adui zako wanaoinuka mbele yako kupigwa mbele yako, kwamba watakutokea kwa njia moja na watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapoota ndoto yoyote usiache kuchukua hatua ya vitu ambavyo nakuelekeza sasa. Unapoota ndoto mbaya, hakikisha kwanza unamshukuru Mungu, unasamehe, unaomba rehema. Baada ya hapo, msihi Roho Mtakatifu aharibu, avunje na kuteketeza kwa damu ya Yesu, kwa msalaba na kwa jina na kwa neno. Kama una maneno ya kusimamia, tamka hayo maneno ya kibiblia, na hayo ni ya msingi. Lakini pia jitahidi ufunge, jitahidi kusoma neno kila wakati, jitahidi kuishi maisha matakatifu, jitahidi kusaidia yatima na wajane, jitahidi kutenda haki na jitahidi kutoa hukumu watu wala kuwawazia mabaya watu wengine. Jitahidi kushiriki kwenye kazi ya Mungu, kusapoti Injili, lakini pia kuhakikisha Unakuwa mwaminifu kwa Mungu. Hayo yote ukiwa unayafanya, ina maana anatengeneza misingi ya nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana shetani atakuwa na mamlaka juu yako na utashinda kirahisi. Na kuombea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, naombea ndoto zake, kila ndoto mbaya, Bwana Yesu, naomba umsamehe na uzifute dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kila ndoto nzuri na kuomba kwa jina la Yesu, dakika hii itimie na kupitiliza. Naachilia neema, baraka, kibali, utukufu wako Mungu kamwongoze, hekima yako na neema yako ya kutafsiri, kujua na kuelewa ndoto unazomuonesha, maono unayomuonesha, sauti unazozitamka, ili atembee katika neno lako, atembee katika jina lako na atembee katika nguvu yako, ili akupendeze wewe na mapenzi yako yatimie kwenye maisha yako. Na kubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa. Unaweza umsujudie, umpigie magoti mara tatu, amini magoti, umsujudie mara tatu, lakini pia umbusu mara tatu na kumpigia makofi makubwa ya juu. Pigie makofi makubwa Roho Mtakatifu, Baba yetu Yesu, Baba yetu wa mbinguni, niko ambaye niko, lakini pia na Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya hapo, nataka kama unaweza kusapoti Injili kwa namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia ili tuweze kufika mbali, kuweza kueneza Injili hii na kuingia kwenye redio, TV na mambo mengi sana ambayo tutawafikia watu wengi na mamilioni ya watu wazidi kubarikiwa kwa jina la Bwana. Na kupa uhakika, maandiko yameweka wazi kwenye Mathayo, atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Kwa hiyo unapo support kazi ya Mungu, na Mungu ana support maisha yako na uzao wako. Mungu anafungua milango ya baraka, lakini pia atakuinua. Nafanya kile unachoweza kufanya, usifanye kwa kujilazimisha, bali pale Mungu unapoamini kwamba hichi kitu nafanya na Mungu atanisaidia. Natamka baraka Baba kwa jina la Yesu. Naachilia baraka za kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota, kuzidishwa, kuota ndoto njema na kila ndoto mbaya kuanguka kwa jina la Yesu Kristo. Kuwafungua na kuwafanikisha na kuwaondoa kwenye kila hali ya uovu, kila roho ya dhambi, kila roho ya mateso, kila roho za giza. Wasamee Bwana kwa jina la Yesu. Naomba baraka na kutamka baraka, baraka za kazi, za biashara, huduma, kustawi, kuwa nyota, kuwa watu wakuu. Wabarikiwe ingiapo na watokapo, wabarikiwe mjini na vijijini, wabarikiwe usiku na mchana, wabarikiwe pande 16 za dunia, wabarikiwe wa kila mahali zitakapokanyaga nyayo zao, wakastawi na kufanikiwa. Nimekubariki mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Na kubariki kila mahali, na kubariki uzao wa tumbo lako, na bariki kila kitu chako, ndoa yako, familia yako, maisha yako, kazi yako, huduma yako, na chochote kile utakachokiweka mikono yako kikabarikiwe na kufanikiwa. Umebarikiwa baraka za roho na za mwilini, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Namba yetu iko pale, unaweza kusapoti Injili. Namba yetu ni 0768275795, 0768275795. Na madhabahu ya Bwana nakupa uhakika yatakufanikisha, na neema ya Mungu itakuwa juu yako, na hutojuta kwa nini umefanya hivi. Ninakupenda popote pale ulipo. Mungu akupe neema na akupe ufunuo na ujue namna ya kutembea na nguvu ya Mungu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Shalom.